Niwaletee salamu za Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, mzipokee. Moja ya maagizo anayetupa wasaidizi wake ni kuendelea kuwa karibu na vijana. Rais anawapenda sana vijana, Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, na ndio maana kwenye matukio yote ya wanafunzi au vijana hatusiti kuja hata kama itifaki haikufuatwa. Kwa nataka niwahakikishie, mimi kama mwakilishi wenu kwenye vikao vya Halmashauri Kuu ya Taifa, nawathibitishia Mheshimiwa Rais ana dhamira, ana maono, ana ndoto, ana upendo na vijana wa nchi. Kwa nyinyi kama vijana ambao Mheshimiwa Rais anaandaa maeneo na fursa muhimu, mumunge mkono mama yetu. Yule ndio rais wetu, na watoto wote bila kujali dini ndio mama yetu, kiumri, kiuongozi, kiuzoefu. Kazi anayofanya sasa ni kutuandalia Tanzania yenye neema. Wito wangu sisi vijana, nchi hii inatutegemea sana. Amesema vizuri rais wetu hapa, wanaoweza kudaka fursa kwenye nchi hii ni vijana. Mheshimiwa Rais anahangaika usiku na mchana kuitengeneza Tanzania kwa ajili ya watoto wetu na wajukuu zetu. Hatupaswi kabisa kumwona mtu yeyote akimkatisha tamaa wakati anaandaa nyumba ya sisi sote kwa ajili ya vizazi vyetu. Kwa niwaombe kupitia hadhara hii, swala la uzalendo ndio swala liwe ndio digrii ya kwanza kuliko digrii tulizozisoma vyuoni. Digrii kubwa iwe ni nchi yetu iwe salama kwanza. Tukifanya hivyo, hao watu wa mada wote wote waliosema hapa tutaweza kufanya. Mimi ukiniuliza leo nini kinachokupa furaha, ni kuiona Tanzania yenye utulivu. Kwa mimi naweza nikasema ushuhuda wa fursa ya amani hata bila kushawishiwa na mtu yoyote.